Hapa tuna changamoto sana kwa sababu ya kahawa yetu ambao tumepanda. Kuna watu wako katikati yetu ambao ni brokers, sababu wanakuja wanachukua kahawa yetu kwa bei ya chini, kwa sababu serikali tunawauliza mtusaidie sana, hata serikali ya kaunti, sababu kahawa hii tumekosa njia ya kusaidia sana, maana tumechelewa, factory ni mbali. Factory moja iko hapa Tartar, factory nyingine inaitwa Kaita ambayo ilianzishwa na CAP, hawajamalizika bado. Tunadai hiyo factory tusaidiwe ili akuwe karibu, na pia factory area yetu hii ya kahawa tunahitaji usaidizi kutoka kwa serikali, tupate transport kama tractor ambao unaweza zunguka kupeleka kahawa ya wakulima kwa factory. Na pia kuna haja zaidi ambayo tunaona tulilemewa hivi juzi karibuni, ni mambo ya fertilizer. Tunaomba farm input na hata ya madawa, na pia wapeane soft loan kwa wakulima ya kahawa ili wawezeshe kuboresha hiyo kahawa ili wapate bei mzuri ya kahawa yao. Tena tunahitaji serikali yetu watushikilie sana kwa sababu ya nurseries. Nurseries, nataka kuprovide nurseries kwa areas ambao wanakuza kahawa ili tupate miche tuweze kupanda kwa wingi. Maana yake mashamba imekuwa kidogo, sababu hii shamba zetu ya upande huu wa juu tulikata plots na imerudi kwa kidogo. Heri tupande kahawa ili tupate hii dollars, na tukikosa kupanda kahawa hatutaweza kusomesha watoto. Tunaomba hiyo loan serikali yetu watukumbuke sana. Naomba hiyo, nikijua kwa masaa imeenda, kuna mengi ingewezekana niseme kuhusu kahawa, lakini hata Coffee Board watukumbuke sana kwa bei, kuminimize bei ikae katika standard ambao kucaution, ili tuweze hata wakati wote kahawa isiteremke sana, ipake katika bei mzuri. Asanteni.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.